Ni mchezo uliokuwa na mvuto wa hali ya juu, Tabora United dhidi ya KenGold kutoka Chunya Mbeya. Tabora United katika kikosi ambacho leo kimeanza katika mlingoti mitatu, yuko pale Jean Noeli Amoneme, lakini bila kumsahau Emmanuel. Na hiki ni kikosi cha KenGold kutoka Chunya, Musa Maliki Musa kuhakikisha kwamba milingoti mitatu inakwenda kuwa salama kabisa. Nafasi ya kwanza ni Simba katika msimamo wa ligi, nafasi ya pili ni Yanga. Simba na alama 47, Yanga na alama 46. Nafasi ya tatu ni Azam FC mwenye alama 39, wakati Tabora United yuko nafasi ya tano alama 31, anashikilia mkia nafasi ya 16 KenGold mwenye alama 9 katika michezo 18, amefanikiwa kupata ushindi katika michezo miwili. Zawadi na Mauya na boli Chirwa, Oble Chirwa anasambaza upendo sasa, nafasi wa KenGold amepita yeye, lakini mpira hujapita. Tafsiri ya mwamuzi ni penalty. Wanakwenda kunufaika kupata faida ya penalty kikosi cha KenGold baada ya kufanya makosa, alikwenda kusukuma Selemani Kamba, wanapata bao la kuongoza kupitia Selemani Bwenzi. We Selemani, we Sele anakwenda kuongoza kufika katika nchi ya ahadi ambayo Wanaisraeli walitumia takriban siku 40, lakini kikosi cha KenGold wanakwenda kuanzia pale ambako walipoishia katika mchezo wa Fountain Gate, na huu ni mchezo wa Tabora, wanaendeleza pale ambako walipoishia. Bao la kwanza kupitia mkwaju penalty, Selemani Rashid Selemani Bwenzi. Wanakwenda kucheza free kick moja kwa moja na kwenda kugonga mwamba na anarejea tena ulingoni. Hey. Ehe. Miongoni mwa nafasi ambayo imeshindwa kufanikiwa kufika katika kamba mpaka pale ambako bahati itakuwa bahati. Mpira ambao umepigwa ukaenda kula nginja. Kelvin Yondani na Makambo Beach. Bado umiliki wa kandanda upo kwa Joseph. Anauweka mpira ndani. Anakwenda kuondosha KenGold. Mwamuzi anasema ni fair challenge, ngoma iendelee kuchezwa. Anatafuta Grad Lasa Kiala. Mpira ambao Joseph akaenda kumimina cross ndani. Bado kwa Tabora. Anakwenda kutafuta space ya kupiga lakini imekuwa ngumu. Bado Makambo. Anaochopu ndani, Joseph kwenda kucheza kichwa tena na unaondosha hatari kikosi cha KenGold. Ilikuwa ni miongoni mwa shambulizi ambalo linashtua moyo. Mpira ambao Musa Malik Musa alikwenda kukataa, akaenda kuunganisha Joseph, akaenda kula nginja, wakati anakwenda kuongezea nguvu. Cheza mpira mrefu Emmanuel amechezewa fao Heret Makambo. Bila shaka Tabora wanahitaji dakika za mwanzo kuzitumia vyema. Ameonyeshwa kadi ya njano Stefan Dua. Emmanuel anakwenda kujaza kona ndani, kwenda kujaza utosi, wanaondosha KenGold. Na dakika 45 za mchezo zinatamatika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Mchezo ambao umemalizika, kabumbu imechezwa, burudani imeonekana, lakini wenyeji wako nyuma kwa bao 1-0. Kiondoka na malalamiko kwa mwamuzi, na kipinga cha mwamuzi kimepulizwa. Ukisikia la mgambo uje kuna jambo. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Tabora United ikiwa nyumbani dhidi ya KenGold. Kipindi cha kwanza kilimalizika kwa 1-0, mgeni KenGold akipata bao la uongozi kupitia mkojo penalty. Na hiki ni kipindi cha pili. Mimi ni Sefu Bongi katika matangazo ya lugha adhimu ya Kiswahili. Tutakuwa sambamba kwa dakika zote 90 katika matangazo haya mbashara kabisa kupitia Azam TV. Kuta wa wachezaji 4 wa KenGold. Wakati huo nyuma mpira yuko Faria na Ofen Chikola. Kenda kuonyeshwa kadi ya njano Kelvin Yondani. Faria yuko pale, Ofen Chikola Wanakataa nafasi nyingine tena Pemba. Wanaondosha KenGold. Tafsiri ya mwamuzi ni offside. Ilikuwa ni miongoni mwa jaribio lenye kushtua moyo. Bado kama bundi linazengezeka katika lango la KenGold, anafinywa, anakwenda kujaza mpira ambao anakwenda nje. Heritier Makambo, mlinda mlango Musa Malik ameucheza mpira. Wakati huo Musa Malik, Musa yuko chini bado hajaamka. Alikwenda kujaza Makambo mpira kupitia mguu wake wa kulia. Jitihada za mlinda mlango zikafanikiwa kwenda kucheza mpira ule ambao umekwenda nje. Kwenda kunufaika kupata faida ya kona kikosi Tabora. Bilali Amin weka cross ndani, mpira ambao unaondoshwa na Andy Bikoko. Anaikuwa nzuri sasa, anakwenda kujaza mpira, mlinda mlango anaupangusa na kwenda nje. Alikwenda kuunganisha Zawadi Mauya, amepandwa na jazba, anakwenda kumsukuma Emmanuel, lakini wanakwenda kutuliza ghasia uwanjani. Line 2 anaonyeshwa kadi nyekundu Zawadi Mauya. Aliopewa kadi nyekundu sio Zawadi Mauya, ni Kevin Ondani, kapteni wa kikosi cha KenGold. Anaambiwa na mwamuzi aende nje. Kevin Ondani, mlinzi wa kati, beki kisiki, amekwenda kusikiliza kutoka kwa line 2. Inatoka kadi nyekundu nyingine, na kwa Zawadi Mauya pia ameamka mchezaji wa KenGold, ameonyeshwa kadi ya njano Lasa Kiala. Wanasogea, Bilali Amini ameshindwa nguvu, jaribu kuchekecha na kuweka cross ndani ile, jaza kichwa, nafasi kule, kamba! Wanakwenda kusawazisha Tabora. Heritier Makambo anawaita kati, anawaambia haishi mpaka ishe. Leo ni siku ya maua, leo ni siku ya wapendanao, leo ni siku ambayo haitaki kuwauzi mashabiki wa Tabora. Amekwenda kusawazisha na maumivu, maumivu ambayo pengine hayawezi kufikia yale maumivu ambayo umekutana nayo KenGold. Alipiga kichwa ambacho kikavuka walinzi pamoja na mlinda mlango. Nimemaliza kusema kwamba nisinene ni kamara ama usinene ukamara. Hapo hapo Tabora wamekwenda kujibu mapigo. Bao ni 1-1 mpaka sasa. Tabora wanapambana kwenda kutafuta bao la ushindi. Mwamuzi anakamilisha dakika 90 za mchezo.
Dakika 90 za mchezo zimekamilika kati ya Tabora United dhidi ya KenGold.
Mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Matokeo: Tabora United 1, Ken Gold 1.
Mchezo ambao umekuwa na mshike mshike na uvutani wa hali ya juu ama ushindani mkubwa ambao umeonekana uwanjani kwa miamba hawa wawili.
Wakati huo huo, tarehe 18 mwezi huu Tabora United wanawaalika Dodoma Jiji katika uwanja huu wa nyumbani
Kwa mara ya kwanza KenGold wanapata sare wakiwa ugenini. Kwa mara ya kwanza wameokota alama moja wakiwa ugenini, kikosi cha KenGold. Full time Tabora United 1, KenGold 1. Mimi ni Sefu Bongi, mpaka sasa sina ziada. Menyu imekamilika. Hii ni Azam TV, burudani kwa wote.